Ĩ Keno nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo muone mũtongoria wa bũrũri atĩ mũtibangagwo. Si huyu rais alituambia hatupangwi ngui, wakajaribu kutupanga, walitupanga. Tukakuja hapa kwa hii kanisa, rais, wakatupiga na tear gas na wakapiga Wakristo na tear gas kanisani, na rais akatuambia deep state na system itashindwa. Ilishindwa haikushindwa? Sasa rais, juzi umetuambia maandamano, fujo itakoma Kenya. Ilimekoma haijakoma? Na nasikia rais umesema mambo ya handshake, mambo ya nusu mkate hakuna. Watu ya Kenya mnasema nini? Mnasema nini? Mnataka handshake? Mnataka handshake? Mnataka nusu mkate? Sasa rais amesema atakalia hawa watu kabisa, awakalia siwakalie. Na rais ukiwakalia, mimi na mimi umenipea maagizo kwa hiyo mazungumzo na wale mwenye wale umekalia, mwenye atajaribu kuinuka, mimi nitafinya, nifinye, nifinye, ili wajue handshake hakuna. Mambo ya uchaguzi tulimaliza. Mambo ya kutuambia inclusivity ni handshake hakuna. Mambo ya kutuambia ati tuzungumze tufanye audit ya elections, audit ya uchaguzi ilifanyiwa Supreme Court na ikaisha. Mambo ya cost of living, waingie kwa shamba, rais awapee fertilizer, walime, unga iteremke bei. Nĩguo andũ a Keno mumekubali? Niwafinye nisiwafinye? Nifinye nisifinye? Rais, niko na amri ya wananchi wa Keno na Mlima Kenya na Kenya mzima, mambo ya nusu mkate hakuna, mambo ya handshake hakuna, mambo ya kujaribu kuinua kichwa pale, rais, wakalia kabisa, na mimi nitakusaidia. Mwenye anainuka nitajua mahali nifanye nini.
Asante, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, na his deputy tunamuita Rigathi, together na area member of parliament wa Maua, together na member of parliament wa pande ya Kandara, wananchi wa Murang'a hoye hoye, arĩa marona William Ruto guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. La kwanza tumkaribishe rais katika Murang'a County. Sisi ni mashabiki sugu wa serikali ya UD. La pili, Your Excellency, ulituambia mambo inahusu NHIF. Hapa Murang'a tumepatia 20,000 households kadi ya NHIF ya Kang'ata Care, si ndio? Basi msijali, mwaka inakuja serikali ya Murang'a tutaongezea ifike 30,000 hiyo kadi, si hapo ni sawa? La pili, Your Excellency, umesema mambo kuhusu hospitali ya Kenneth Matiba, ukasema utaongeza pesa. Sisi kama kaunti ya Murang'a tuko na contractor ready, ukileta hiyo pesa tunaanza hiyo hospitali immediately, si ndio? Hivi sasa tunalipa 1.4 million every month juu ya hii Kenneth Matiba Hospital. Ndiposa tunataka tutengeneze hiyo hospitali isaidie wananchi wa Murang'a. La pili, Your Excellency, kazi ya county government ina katika masomo ni masomo ya chekechea ECD. Tumeanza mradi under community program ya kutengeneza ECD zetu zote zikae kama academy. Hivi sasa tumetengeneza 126 ECDs. Inshallah, Mungu akisaidia, tutafanya another 300 ECD katika new financial year. Watoto wote katika Murang'a County, Your Excellency, ni watoto 42,000 wenye wako ECD. Hivi sasa wanakunywa uji bila kulipa hata shilingi moja. Ni oroama eti oroama. Your Excellency, sisi katika mambo ya ukulima tuko county ambayo imeanzisha minimum guaranteed return ya wakulima na kuelezea wakulima wa milk. Hivi sasa tuko na 20,000 In the next one month nitafikisha hiyo namba ifike 40,000 farmers hapa Murang'a. Si ni sawa? Na wale wa maembe ambao wametoka hii Lower Murang'a, tutaendelea na hiyo mradi wa kushikilia wakulima wa maembe, na very soon tuta introduce sorghum farming pamoja na road grass ili watu wa huku chini wawe na vitu zingine ambazo zinawapatia pesa. Your Excellency, pia mambo kuhusu maji. Umesema ya kwamba utasaidia watu wa Kenol wapate maji. Sisi tutakukua tunakushikilia pande yetu. Tushaanza pande ya Kambiti mahali inaitwa Maragua Ridge. In the next 2 months maji tutafikisha pande ya Kambiti town, na wewe ukipush mambo ya Kenol tutasema asanti. Si hapo ni sawa? La mwisho, Your Excellency, mambo inahusu maendeleo. Tumekuwa na program inaitwa Smart City ambayo inaweka rami for the first time. County government inatumia pesa ya wananchi kuweka rami. Hapa Maragua tumeweka Maragua town pale pa polisi. Hapa pande ya Kandara tumeweka Kabati town. Basi msijali, hii mwaka nitaweka Kenol town hapa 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 hapa. Hiyo ni kumaanisha lazima tufikirie wananchi wenye wanaishi katika urban areas. Lazima tufikirie wanabodaboda ambao wanatumia barabara zetu ambazo ziko katika our urban areas. For the last 10 years tumetumia pesa nyingi without kuweka rami hata moja. Sisi tumeamua we shall change, tuweke rami, na apart from Kenol Town tumeplan pia kuweka katika Shiombo Market. Na pia la mwisho, Your Excellency, kuna ile inaitwa Industrial Park, ile ambayo muko na Moses Kuria mnasukuma. Pia tumeamua tutaiweka pale area ya PK ili hao wananchi wasaidike. Itapatia vijana wengi kazi na sisi tutasukuma katika program zetu. Your Excellency, tuko na program nyingi hata hapa Murang'a. Your Excellency, ukiwa na bibi afikishe miezi 7 tunampatia 1000 aende antenatal care, na wakati wa kupata mtoto tunamuongeza 2000. Idea, Your Excellency, tunataka wamama wa Murang'a waende antenatal care. Mama asipatie mtoto kule nyumbani, apatie katika public facility. Na pia, Your Excellency, tuko na mchoro wa kusaidia vijana. Very soon tuta launch Murang'a Youth Service. Niseme karibu, God bless you, na sisi ni watu wa UD. Asante.
Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. No tũnyitĩrĩire rais witũ, nĩ ithuĩ twamũheire kura mena Rigathi wa Gachagua. Rigathi nĩ njamba itũ, nĩ tũkũmũnyitĩrĩra nĩgetha aheke gĩtĩo thirikari-inĩ na bũrũri-inĩ. Mimi rais, uliniambia nifanyie hawa wananchi kazi. Nimekuwa nikiletea kina mama pesa kwa vikundi na nimekuwa nikiletea watu matanki. Andũ a gũkũ nĩ mũrenda ngeithi kana ngeithi itwarwo Inooro? Nĩ mũrenda ngeithi kana ngeithi itwarwo Inooro? Nĩ inyuĩ mwaikirie kura mũkiuga mũrenda Dr. William Samoei Ruto, nĩ mũkwenda maranĩrie na kĩmũndũ kĩu? Rigathi wa Gachagua aramainĩire aramera atĩrĩrĩ, mũndũ ta ũyũ ũngĩkwaria mwĩtaga kamũ ti kũina nyinaga. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Rais, andũ a Kenol mũrĩega, Mwathani agocwo. Rais, mimi sina mengi kwa sababu najua masaa yameenda sana, lakini ningetaka kukushukuru kwa sababu ulisahau kuambia wananchi kwamba wewe ulikarabati mambo ya elimu, maanake walikuwa na wasiwasi sana kwamba watoto wa grade 6 wangeenda secondary school wakahangaishwe na wale watoto wengine. Asante kwa kamati uliounda. Asante Rais kwa sababu ya mambo mengi sana ambayo umefanya pamoja na yale mengine uliyosema pale. Na kitu kingine ambacho ningetaka kukuomba ni kwamba hii town ya Kenol iko katika two constituencies. Upande huu ni Maragua, upande huu ni Kandara. Na ndio maana umeona hata wabunge walikuwa wanabishana kama ni nani atazungumza mwanzo. Rais, kama kutakuja ukarabati wa kutengeneza maeneo mpya ya kuwakilishi bungeni, tugie na ona ithuĩ na constituency karetwo Kenol na Kabati gakona mũjumbe wa Kabati hega hau na tũindo tuongerereke.
Na kwa hivyo Rais, mimi sitazungumza mengi, karibu tena na tena, na mimi naendelea kumtafutia Gavana Kang'ata wa Barua pesa kule Nairobi. Mau muothe moigua auga haha mbeca icio auga Kang'ata wa Marua nĩ niĩ ndĩmwethagĩra Nairobi. Thengio mũno, mũrathimwo mũno.
Kuna mambo gavana huyu amesema hapa. Tuna hapa PK tunajenga County Aggregation and Industrial Park. Nimemwambia Kang'ata atoe 250 million, nitamuongezea 250 million tujenge pale county aggregation, mahali kutakuwa na storage, mahali kutakuwa na cold room, tutaweka vifaa ya processing, tutaweka vifaa ya value addition, ndio tuhakikisha kwamba kwa ile mazao yenu munapata mapato zaidi. Mimi nataka niwaulize pia watu wa Murang'a. Watu wa Murang'a, mnanisikia? Nataka mnisikize kwa makini. Tuko na special economic zone. Tulikuwa na special economic zone mbili, moja pale Athi River na ingine Dongo Kundu kule Mombasa. Mimi nataka niweke special economic zone ingine hapa Murang'a. Tunaelewana? Na ni mahali ambapo tutaweka karibu shilingi bilioni 5 tayari kwa hii budget. Nilimwambia huyu muungwana Ndindi Nyoro aweke shilingi bilioni 1 County Special Economic Zone ya hapa Murang'a. Nyinyi mnanielewa? Budget tumepitisha, sasa kuna pesa, lakini sina mahali ya kujenga hiyo special economic zone. Mtanipatia? Kwa sababu pale kwa special economic zone tunataka kuweka nafasi ya ajira karibu 30,000, ama ni ngapi, Moses? Moses Kuria yuko hapa, sawa sawa, na tumekubaliana na huyu Moses atafute kampuni ambazo zinakuja hapa Murang'a. Hiyo maneno kidogo muko nayo pale Del Monte, mimi nataka mbali na ile mambo ingine mingi ambayo tutatatua baadaye, mimi kwanza nataka munipatie shamba tuweke special economic zone, tupange ajira ya hawa vijana wa Murang'a. Jameni, mutanipatia hiyo shamba? Mutatupatia hiyo shamba? Wewe Murang'a, wewe Kang'ata, tuko hapa na Waziri Njeru. Waziri Njeru wa mashamba yuko area hapa, uongee na Waziri Njeru, yuko hapa na nyinyi. Nataka hii maneno ya hapa mupange hiyo shamba ikuwe tayari. Niko na pesa tayari ya kuanzisha special economic zone ambayo itaunganisha Murang'a na Kiambu. Neguo, tunaelewana jameni? Kwa sababu tumemaliza ya Naivasha, tumepata ardhi ya Eldoret, tumepata ardhi ya kule Busia, tumepata ardhi na tayari tumetangaza. Ile hatujatangaza ni ya Murang'a, na ni kwa sababu iko na kesi ya mambo ya mashamba. Nyinyi mnataka ati Murang'a ibaki nyuma? Mnataka Murang'a ibaki nyuma? Wale wako na kesi, tafadhali muende muongee. Waziri yuko hapa, si ndio? Gavana yuko hapa na viongozi wa Murang'a wako, waende watatue, wanipatie shamba niweke special economic zone, tupange ajira ya vijana wa hapa Murang'a na Kiambu. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Na hiyo county aggregation mulitangaza, wametangaza tayari hii county aggregation, na tuko na pesa kwa budget, na huyu Kang'ata ni mtu muungwana, amepanga ile sehemu yake. So tutarudi hapa in the next one month tukuje tuanzishe ujenzi wa county aggregation and industrial park, mtusaidie ile ya special economic zone, ndio tuweze kupange Murang'a iwe ni mahali ya maendeleo. Neguo, tunaelewana? Tuko na MCAs wetu wa hapa, tuko na Warispa wa Kimorori, mpigeni makofi. Tuko na Mukora wa Gagondoine, lakini huyu Mukora ni mtu mzuri, si Mukora. Haya, tuko na Kibe ambaye ni majority leader wetu wa Murang'a County. Asante bwana, bwana Kibe yuko hapo. Mwangi wa pesa, lakini umekuja na pesa. Mwangi wa M-Pesa wa kutoka Nginda yuko hapa. Grace City wa Kanyenyaini yuko hapa. Gathee Wanjeri wa kutoka Gaturi yuko hapa. Munga Wa kutoka Murarania yuko hapa, na Diana Muthoni wa ambaye nominated yuko hapa. Niko na wabunge wenzangu jameni. Niko na huyu wakili, wakili anaitwa Wakili Mureu. Hebu mpigeni makofi huyu jamaa anaitwa Wakili Mureu wa kutoka Gatanga. Niko na Munyoro, mbunge wetu wa kutoka hapa chini, mpigieni Kibumo. Niko na deputy governor wetu, huyo kijana ndio deputy governor wetu wa Murang'a. Niko na senator nominated ambaye alikuwa secretary general wetu, si mnajua huyo mama? Asante sana Veronica Maina. Niko hapa na kijana anaitwa Simon Gaturu ambaye ni CAS wetu. Niko na huyo Shege ni CAS wetu. Niko na daktari mbunge wa Mathioya yuko hapo, daktari, mpigeni makofi jameni. Niko na huyu seneta anaitwa Cherargei kutoka kule Nandi County. Niko na huyu kijana anaitwa Karobia, ni mbunge wetu wa East African Assembly. Niko na huyu muungwana anaitwa Mo Fire, seneta wetu kutoka Tharaka Nithi. Na niko na seneta wetu wa hapa Kiambu anaitwa Karungo wa Thang'wa. Na niko na Kimani Wamatangi ambaye ni gavana wetu wa Kiambu County. Niko na huyo muungwana anaitwa George Koimburi, mbunge wa Juja. Niko na huyu muungwana anaitwa Kururia, mbunge wa Gatundu North. Niko na baba yao Waititu, mpigeni makofi, yuko area. Niko na Simon King'ara, mbunge wetu wa Ruiru. Niko na Moses Kuria, waziri wetu wa mambo ya biashara. Niko na ndugu yetu Daktari Wachira, mbunge wetu wa kutoka Laikipia. Niko na huyu muungwana wa Njoroge ambaye ni mtangazaji na pia ni kiongozi wetu hapa. Na Jamba ya Wera yuko area, si ndio? Basi watu wa Kenol, watu wa Murang'a, asante sana jameni, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana, Mwathani amurathime, Mungu awabariki siku zote. Thank you very much, na asante sana kwa kutukaribisha Murang'a. Haya, wangwana Murang'a hamjambo? Murang'a hamjambo? Kenol Moriega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo jameni, watu wa Kenol, asante sana. Basi kwanza wacha nichukue nafasi hii. Najua nilikuwa hapa Kandara juzi, lakini wacha nisimame mbele yenu watu wa Kenol, kwa sababu tulikuja tukaomba kura zenu. Nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu waungwana, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi, Mungu naye akatubarikia tukapata ushindi. Mimi narudi Kenol kusema asante sana. Sijui kama mmesikia Reure, nasema asante sana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tulikubaliana Tukimaliza uchaguzi, kitendawili haitaanza, kazi ndio itaendelea, si ndio? Ama tulikubaliana aje? Si tulikubaliana kazi ndio itaendelea na kitendawili haitaanza, hata kitendawili ya maandamano haitaanza. Neguo, tuko pamoja? Ndio mimi nimekuja hapa leo, tumekuja hapa mambo ya shughuli ya maendeleo ya dunia hii. Nimekuja kufungua soko ambayo tumejenga pale Githurai. Maji pia tulikubaliana mambo ya maji ya watu wa Kiambu. Leo tumekamilisha ile mpango tulikuwa nayo na tumeongeza pesa ingine ya kusukuma maji ya watu wa Kiambu. Na mimi nimekuja hapa Murang'a. Si mnajua waziri wa maji anatoka hapa Murang'a? Muko na hiyo habari ama hamuna habari? Si muko na habari hiyo? Na si Yesu alisema hata yeye anaanzia Jerusalem. Si Jerusalem ya maji si ni hapa Murang'a? Si ndio maji itaanzia hapa? Tumekubaliana na Waziri Alice ya kwamba watu wa Murang'a lazima wakunywe maji. Hata ingawaje mnatusaidia maji ya Nairobi kutoka pule Northern Collector Tunnel na ile mpango ingine, lakini ya Murang'a hapa tumeipangia vizuri, na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi itasonga mbele. Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tujenge hospitali hapa Kenol ya Bildad Kaggia. Si tulikubaliana hivyo? Hiyo mpango iko tayari na nimeweka pesa tayari ya kufanya hiyo kazi. Vile vile tulikubaliana ya kwamba lazima tupunguze gharama ya maisha kwa kusaidia wakulima, si ndivyo? Na ndio sababu hiyo ile mbolea tulikuwa tunauziwa 7,000, niliwaambia tutaiteremusha ikuje chini. Tumefikisha 3,500 last year. Mimi natangaza nikiwa hapa Kenol, mulisikia nikitangaza juzi, kuanzia wiki hii sasa ile mbolea ilikuwa 7,000, sasa itakuwa inauzwa 2,500. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Na ile mbolea ambayo ni ya chai, tumetafuta bei mzuri ya mbolea ya chai. Hiyo ya chai tutapunguza mpaka shilingi 2,000, kwa sababu mimi nataka wafanyabiashara ama wakulima wa chai wajipange vizuri. Chai inatuletea pesa, kahawa inatuletea pesa. Tunataka kuhakikisha ya kwamba tunaongeza mapato kwa wakulima kwa kusaidia wakulima waongeze mapato ya kutoka mashambani kwao. Wakulima, mnanielewa? Mwaka huu tumepunguza hiyo bei, na mimi nataka niwashukuru wakulima wa Kenya. Wakulima wa Kenya wamezalisha chakula ajabu. Ndani ya mwezi moja, mwezi mbili, ile chakula itapatikana Kenya ni chakula ya kushangaza wa Kenya hii, kwa sababu wakulima wamefanya bidii, Mungu ametubarikia na mvua, tumewapatia mbolea iliyopunguzwa bei, na mimi nataka niwahakikishia kwamba tukienda mbele tunataka kumaliza kabisa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya kwa kusaidia wakulima watuzalishie chakula, ndio aibu ya njaa iondoke katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kenya, tunaelewana jameni? Sasa niwaulize, wale jamaa wengine walituweka kwa hii njaa, ati sasa wameweka sufuria kwa kichwa, ati wanafanya maandamano, ati ndio bei ya unga ikuje chini. Mi nataka nikuulize wewe, mtu wa hapa Kenol, mtu wa Murang'a, hata kama ni uganga ama uchawi ama ni kwa madawa, bei ya unga itapungua wakati mtu ameweka sufuria kwa kichwa? Si hiyo ni ujinga? Na nimewaambia hiyo ni ujinga, wawachane na ujinga, turudi kwa wakulima, wakulima wazalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa katika Kenya. Neguo. Vile vile hapa Murang'a, mimi nataka niwahakikishie mpango wetu wa ajira ya hawa vijana. Vijana wa hapa Murang'a muko? Vijana muko? Sasa niliwaambia tutawaondoa katika ile CRB. Ile CRB ilikuwa imehangaisha watu wengi, tumeondoa watu karibu milioni 7 kutoka CRB. Nyinyi mnanielewa? Na nimewapangia ile Hustler Fund.
Watu wa Murang'a ambao wamechukua Hustler Fund ni watu 390,000. Mumebeba 530 million. Na nyinyi ni watu wazuri, mnabeba hiyo pesa mkilipa. Watu ambao wamelipa hapa ni karibu 77%. Jipigieni makofi watu wa Murang'a, nyinyi ni watu wafanyi biashara, mnajua maneno. Lakini sasa iko watu 20% ambao hawajalipa. Mimi nikiona kwa hii mkutano wako hiyo watu hawa ambao hawataki kuniangalia macho vizuri, si ndio? Lakini mimi niko na habari mzuri. Sasa tumeongeza pesa ya Hustler Fund. Sasa mjipange, mtajipanga. Na mimi nataka, nimeona PS wa mambo ya Hustler Fund yuko hapa. Sisi tunataka sasa, tuko na mpango maalum ya wafanyabiashara. Nyinyi wafanyabiashara, na nataka mnisikize kwa makini. Wamama wa kuuza mboga hapa, wamama wafanyabiashara wa bidhaa zingine, vijana wa bodaboda, vijana wale wengine. Sasa tuko na pesa ya nyinyi kuongeza biashara yenu. Tutawapatia kati ya 20,000 na shilingi milioni 1 kwa kikundi moja ya watu 10, watu 20. Muko tayari? Mtajipanga? Mtajipanga hapa sokoni, niwapatie pesa muendelee na biashara. Nyinyi tunaelewana? Na sio bei, sio ati pesa ile unalipishwa interest iko juu. Hii ni interest ya 0.02% every month. Interest iko chini. Tunaelewana? Lakini sasa hiyo milioni 1 kwa kikundi yako, kabla hujapata hiyo milioni 1, kama ulihepa na ile 500 shillings ama 1000 ya Hustler Fund ya kwanza, itabidi ulipe. Sasa wewe unafikiri nitakuja kupatia wewe milioni 1 na umehepa na shilingi 500? Eh? Hata wewe kwa hesabu yako hiyo inawezekana? Si unalipa kwanza ile 500 alafu unakujia milioni 1? Sasa wewe utajipanga vile utajua. Kama unataka kuhepa na 500 shauri yako. Kama unataka kuhepa na shilingi 1,000 utakosa milioni 1. Sio hesabu utakuwa umeharibu. So mjipange, tuko tayari na tunataka tuhakikishe hiyo kazi inaendelea. Ya tatu, tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Si hawa vijana ni watoto wetu, tulisema jameni, na lazima tuwe na mpango kamili. Ndio mliona katika hii budget yenye tumetengeneza juzi, na mimi nawashukuru watu wa Murang'a, mlinipatia kijana anaitwa Ndindi Nyoro, ndiye amenisaidia kupanga mambo ya budget. Yeye mnanielewa? Yeye ndiye amepanga ile hesabu yote ambayo iko kwa budget, na katika hiyo hesabu nilimwambia huyu kijana ya kwamba lazima tuwe na mpango ya housing. Housing hapa Murang'a tunataka kujenga nyumba kati ya 20,000 na nyumba 30,000, na tunataka vijana ambao watatusaidia kufanya hiyo kazi, na tayari tuko na mahali ya kujenga hizo manyumba. Tunahitaji vijana 30,000 wa Murang'a watakaotusaidia kwa mpango ya housing. Nyinyi vijana muko? Vijana wa Murang'a muko? Mumesikia ni vile nimesema? Nimesema tunahitaji vijana 30,000 wa kutusaidia katika mpango ya housing wapate ajira. Na kwa sababu tulisema kazi ni kazi, wera ni wera. Kazi ikipatikana ya plumbing si mutafanya, ya electrician si mutafanya, na ya carpenter si mutafanya, na ya mason si mutafanya, na ile kazi ingine yote mutafanya. Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema wera ni wera, ama ni aje? Muko tayari? Wangwana wa Murang'a, muko tayari? Ya pili, tumeweka katika budget kila ward tunaweka ICT hub, mahali vijana wataenda kusomeshwa vile watafanya ajira katika mtandao, na ndio sababu tunazungusha mambo ya fiber optic kilomita 100,000 Kenya. Vijana mujipange, kila ward tumekubaliana na hao wabunge. Wabunge watahakikisha there is a ICT hub in every ward, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Kompyuta itawashinda kufinya? Eh? Itawashinda, na tutakuwa na walimu wa kuwafundisha. So hiyo kazi yote tumepanga, kwa sababu lazima tupange ajira Ya vijana wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea katika taifa ambayo vijana wetu wanahangaika. Na nyinyi watu wa bodaboda, niko na maneno yenu vile vile. Si niliwaambia tutawashughulikia? Sasa kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 9, sasa tutaanza mpango ya kubadilisha hizi pikipiki zenu. Hii pikipiki ya kutumia petroli, sasa tutawapatia pikipiki inatumia stima, na bei yake itakuwa bei ya chini, kupunguza gharama ya wale wanaosafiri, na pia wewe upate pesa ya kutosha kwa mfuko. Si saa hii unatumia petroli karibu shilingi 400, 500 kila siku. Sasa utakuwa unatumia shilingi 100 kwa stima. Sasa mambo yako itakuwa sawa sawa. Nyinyi watu wa boda mko tayari? Mko tayari? Watu wa boda mko area? Hebu nione watu wa boda ambao wako hapa, wako area. Bas, very good. Mtaendelea na hiyo. Ya mwisho, tumekubaliana ya kwamba tunabadilisha mambo ya matibabu, na tulikubaliana mambo ni bottom kwenda up. Kuanzia mwezi wa 10 mimi nita launch ile universal health coverage, na tumesema sasa mambo ya matibabu tunalete mpaka kwa kijiji. Tumekubaliana na huyu Kang'ata, gavana wenu wa Murang'a. Gavana Kang'ata yuko wapi? Huyu Kang'ata, huyu mtu wa barua. Sasa hakuna maneno ya kuandika barua. Sasa ni mambo ya wera ama namna gani? Tunaelewana? Tumekubaliana na Kang'ata, yeye atatoa pesa kidogo, mimi nitatoa pesa mingi kupanga mambo ya matibabu. Tunaajiri hapa Murang'a na Kenya mzima wauguzi wengine wanaitwa community health promoters 100,000 katika taifa letu la Kenya. Kila nyumba 100 tutakuwa na daktari ambaye atakuwa anashughulikia mambo yako, na atakuwa anatembea mpaka nyumbani kwako. Atakuwa na kifaa ya kupima pressure, ya kupima sukari, ya kupima nini. Akikuta wewe uko na homa, atakuwa na Panadol anakupatia, ama anakupatia aspirin, mambo ya homa inaisha, hakuna haja ya kwenda hospitali. Nyinyi mnanielewa? Si tulisema mambo ni bottom up? Neguo, tunaelewana? Na huyu Kang'ata tayari ako na hiyo mpango na tumekubaliana. Na pia tumekubaliana ya kwamba tuta support all our counties, tuhakikishe ya kwamba